Chinja. Walitangulia, walijua kama watachukua kombe. Ni ya kwetu mwaka huu tena. Tokos.
Bana, Kariakoo Derby imeweza kukamilika, hatimaye tumeweza kuona Yanga wameibuka kidedea. Ni taarifa nzuri sana kwa mashabiki wa Yanga. Congratulations kwa mashabiki wote wa Yanga popote pale walipo kwa kuweza kuibuka washindi wa ngao ya jamii kwa kuweza kuwapiga Simba goli 2-1. Kariakoo Derby ilikuwa inasubiriwa kwa hamu by the way, na taarifa kubwa ni kuhusiana na kile ambacho ameweza kukifanya Diamond. Tunafahamu kwamba Diamond ni miongoni mwa wasanii ambao walikuwa wako wazi kabisa kwamba ni shabiki wa Simba. Tuliweza kuona mara kibao yeye pamoja na familia yake wakiweza kuonyesha kwamba wanasupport Simba Sports Club, lakini kipindi ambapo Haji Manara aliweza kuondoka Simba tuliweza kuweza kuona mabadiliko kidogo. Diamond aliweza kuonekana kabisa kwa upande wake kwa asilimia kubwa basi anaipa ushirikiano sana klabu ya Yanga kutokana na kwamba mshikaji wake Haji Manara ameweza kuhamia katika klabu hiyo. Sasa leo hii alichoweza kukifanya baada ya Yanga kuweza kuibuka washindi ni miongoni mwa kitu kikubwa sana ambacho kina trend, na niko hapa kwa ajili ya kukupa mchongo mzima. Usiondoke, gonga like kwenye video, subscribe channel hii kama bado, lakini pia tufollow kwenye mitandao ya kijamii kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Jina ni moja @MwendokasiTV, lakini pia TMTV. Bana, back in business ni kwamba tumeweza kuona Fiston Mayele akiweza kutuma ujumbe kwa wana Simba, na hii hapa ni miongoni mwa story kubwa sana ambayo imetrend baada ya video yake kuweza kuonekana akimsindikiza Inonga, na tunafahamu vizuri kuhusiana na historia ya Inonga pamoja na Mayele. Tunakumbuka last game ambao waliweza kukutana Simba na Yanga kwenye dabi, vile ambavyo Inonga aliweza kumkaba Mayele kiasi kwamba hakupata goli, lakini leo hii mtu mzima Mayele kuweza kupiga goli mbili, basi imeonekana kwamba ameweza kumtambia sana Inonga kwa staili kama hii, akiweza kumteta na kumbeza, lakini pia imeonekana akiwa anashangilia ile staili yake, kitu ambacho wengi wanasema kwenye comment nimeona kwamba ingekuwa ni mtu wa hasira pale basi angeweza akafanya kitu kingine, lakini kwa kuwa hii ni football na ni michezo, basi mtu mzima Inonga aliweza kuonyesha kwamba ni mwanaspoti, na mfungaji wa mabao ya ushindi wa Yanga Fiston Mayele akaweza kutuma salamu kwa wanasimba baada ya kuweza kuondoka katika ngao ya jamii kwa mara ya pili, akiwa yeye ni miongoni mwa watu ambao wameweza kusababisha ushindi kwa Yanga. By the way, mimi nasema tu congratulations kwa Yanga, lakini nimeweza kuona pia kile ambacho ameweza kukiposti mtu wake wa karibu kabisa na Diamond Platnumz, namwongelea Haji Manara, ambapo ameweza kuposti picha ya Fiston Mayele na kusema kwamba full time mpira umeisha 2-1, alhamdulillah, dhuluma haijawahi kulipa. Asanteni wachezaji wetu, nyinyi ni wanaume halisi, nyinyi ni golden generation ya football ya nchi hii, tutawafunga kila siku nyau wa hedi. Ni maneno ambayo ameweza kuyasema Haji Manara. By the way, ni taarifa ambayo ikaonekana Diamond kaisapoti baada ya kuja kuweka emoji ya comment kwenye hii post ya Haji Manara ikiwa na like zaidi ya 1140, ambapo ameweka comment ya kombe, maana kwamba ameweza kukubali kwamba Yanga ndo mabingwa. We know kwamba sasa hivi mashabiki wa Simba hawezi kuweza kutoa ushirikiano kwa namna kama hiyo na vitu kama hivyo, au ni jinsi ambavyo labda Diamond ameweza kuacha watu katika hali ya sintofahamu. By the way, comment zikawa ni nyingi za reply, huyu tu comment zikawa ni nyingi za reply, wengi wakiweza kuamini kwamba basi huenda basi Diamond atakuwa ameweza kuhama klabu kutoka Simba na kuja Yanga, kwa sababu we know kwamba angekuwa ni uzalendo wa Simba na vitu kama hivyo, basi ingeonekana anatoa ushirikiano na timu ya Simba na vitu kama hivyo. By the way, kuna comment nyingi sana nimeshuka chini bila kwenye comment section. Kuna huyu ambaye anasema huyu tayari tushamsajili Yanga, huyu mwingine anasema Diamond Platnumz hamia Yanga wewe Simba huko hapa kufai, lakini pia mwingine anasema anakubali Simba, huyu mwingine anasema Simba Diamond Platnumz ndani ya Yanga, anasema hadi wewe da noma kweli. Au mwingine anasema kamkubwa anakupa hai huku Diamond Platnumz wewe, kwa hiyo umeenda kuhamia kumchukua Aziz Ki, noma kweli. Mwingine anasema kaka tajiri si ndio wewe ni Yanga, karibu sana, welcome uje uwekeze. Mwingine anasema karibu wananchi, ewe mwananchi, karibu mwananchi Chibude. Mwingine anasema Diamond Platnumz namuona kabisa Manara kashamvuta Yanga. Mwingine anasema Diamond Simba, haya bwana nakubali Simba, karibu tajiri Afrika. Huyu mwingine anasema wewe naye Simba gani au tembo wewe, mbona hatukuelewi? Lakini pia anasema baba njoo tu Yanga tunakusubiri, Simba ni Yanga, ni mpira sio ugomvi jamani, tuweze kuelewa kwamba Diamond anasupport mpira, noma kweli. Karibu Platnumz, baba vipi tena, beauty beauty, mbona tuelewi, noma kweli. Mwingine anasema beauty beauty hatujamaliza, endeleeni soon tunaweza kumsajili mtu mzima Diamond, wanasimba poleni. Bana, na hivyo ndo kama ambavyo umeweza kushuhudia kuhusiana na msanii Diamond Platnumz. Comments zimekuwa ni nyingi sana, watu mbalimbali wakaweza kutoa hisia zao za moyoni kuhusiana na Diamond kuweza kuacha comment kwa Manara baada ya kuweza kuona Yanga wameweza kuchukua ubingwa na vitu kama hivyo. By the way, imeweza kuzua maswali mengi sana, wengine wakijiuliza je, Diamond atakuwa ameweza kuhamia Yanga, wengine wakiweza kumkaribisha na vitu kama hivyo, wengine wakiamini kwamba bado ni Simba na mambo kama hayo. Kwa upande wako sijajua una maoni gani, una comment gani? Tuachie mawazo yako chini below kwenye comment section, tutakuwa umeweza kutisha kinoma noma. Lakini zaidi ambacho pia nimeweza kuona kina trend kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na huu ushindi wa Yanga kuweza kushinda dabi ya Kariakoo. Tunafahamu kuhusiana na Simba na Yanga, most of times ikikutana Simba na Yanga basi lazima mambo mengi yaweze kujiri na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mashabiki mbalimbali Wamekuwa wakiweza kuipongeza Yanga. Nimeweza kuona mpira kipindi cha kwanza Yanga kama walikuwa wamepoteana, hawakuwa vizuri sana, lakini kipindi cha pili wamekuja na mabadiliko makubwa na tumeweza kuona matokeo yamepatikana by the way, na ndio jinsi ambavyo mchezo ulivyo. Mpira ni mchezo wa makosa, unapokosea mwenzako basi anaweza kuadhibu muda wowote, kwa sababu ni game ambayo inahitaji uweze kutumia formation nzuri, uweze kutumia trick nzuri za kuweza kudefense, lakini pia kuataki, na mwisho siku position pia mpira. Tumeweza kuona vile ambavyo siku ya leo tumeweza kuona Inonga akiweza kushambuliwa sana na watu mbalimbali wakisema kwamba aliweza kupoteana kwenye game na vitu kama hivyo, kwa sababu game ya mwisho alipewa majukumu kuweza kumkaba Mayele na akaweza kumzuia, ila this time imekuwa tofauti na mambo kama hayo. Lakini pia speaking kwamba nimeweza kuona Simba kipindi cha kwanza Pep Sakho akiwa miongoni mwa watu ambao aliweza kuwapatia goli la kuongoza Simba, na tukaweza kuona kama vile Simba tayari wameweza kupata matokeo. Nadhani Simba kupata goli la kwanza la mapema imeweza kupelekea hao labda kujisahau, kuweza kuona kama vile tayari wameshinda game na vitu kama hivyo. Ndio maana ya mwisho siku matokeo yamekuja kubadilika, imekuwa tofauti. By the way, sasa hivi shabiki wa Simba yote ukikutana naye akimwambia kuhusiana na hii game, by the way sijajua nini ambacho atasema, lakini kiukweli ni mpira na ni mchezo ambao unaweza kutokea, kuna kufunga, kufungwa, draw na vitu kama hivyo. Lakini hii mechi ya leo ya Ngao ya Jamii ilikuwa inatakiwa ipatikane bingwa au kuweza kubeba ngao hiyo na mambo kama hayo, ili ligi iweze kuendelea na mambo kama hayo. Lakini pia sio mashabiki wa Simba peke yake watakaokuwa wameweza kuumia, lakini pia mashabiki wa Manchester United tumeweza kuona kwamba wamekuwa miongoni mwa watu ambao wameweza kucheza kichapo kikubwa sana kutoka kwa Brentford, ambapo tumeweza kuona Manchester United wameweza kupigwa 4 kavu. Kwa hiyo mpira ni mchezo wa matokeo yoyote, anytime unapokuwa uwanjani, hii iweze kuwatoa wasiwasi mashabiki wa Simba, lakini pia wale wote ambao wanapenda mpira kwamba hakunaga chagoti kwenye mpira, muda wote matokeo yanabadilika kutokana na mbinu zako na mipango yako na mambo kama hayo, ndio ambayo unaweza kupata matokeo. Lakini pia zaidi nimeweza kuona kwenye Twitter, basi kule maoni ni mengi, watu mbalimbali wakijiuliza kweli usajili wa Simba imekuwaje, mbona kama inaonekana walikuwa wamesajili sana lakini matokeo yao yamekuwa tofauti na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kumekuwa na mambo mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, ikiwemo kwa mashabiki wa Yanga kuweza kufurahia, kwa sababu ujue ngao ya jamii ndio kombe ambalo unaanza nalo kwenye msimu mpya wa 2022 23, na ukiangalia vizuri kabisa Yanga kuweza kuinyanyua kombe hili mbele ya Simba, yani nadhani ni furaha ambayo ilikuwa maradufu baada ya kuweza kuonekana kwamba Simba na Yanga ni watani wa muda mrefu. Kwa hiyo kwa pale Kariakoo, the way ambavyo itavyokuwa, tunaweza kuona kabisa mashabiki wa Simba na Yanga kote Tanzania nzima na kila mahali mashabiki wa Yanga watakuwa wanaweza kuibuka kidedea kwa namna tofauti, watakuwa na enjoy sana, na hii inapelekea kuweza kuwapa watu power ya kuweza kuanza msimu wakiwa na nguvu kubwa zaidi. By the way, tumeweza kuona kile ambacho kimetokea kwa Diamond Platnumz, Haji Manara, lakini pia Fiston Mayele kuweza kutuma ujumbe kwa Simba, ni kitu ambacho pia kimetrend kinoma noma. By the way, kama umepita nitakuwekea video mwishoni kabisa, angalia kwenye video, subscribe channel hizi kama bado, tufollow kwenye mitandao yote ya kijamii kuanzia Facebook, Twitter na Instagram. Jina ni moja @MwendokasiTV, lakini pia Tem TV utakuwa umetisha kinoma noma. Hii hapa ni Sports Zone na ni update za michezo tumeweza kusogezea vizuri. Angalia kwenye video. Till next time, bye bye, ciao.
Tunawachinja. Walitangulia, walijua kama watachukua kombe. Ni ya kwetu mwaka huu tena. Tokos, tokos.